Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Tupo na Queen Masanja ambaye pia amekuwa anapambana sana na final pia leo. Hivi kwanza una balozi ngapi sasa hivi?
Nyingi jamani, nyingi.
Eh?
Yeah. Nyingine ni influencer tu, unakuta matangazo mengine tunapeana tough. Yeah.
Okay. Kitu gani cha special ambacho unahisi makampuni ama wafanyabiashara wanakuzingatia mpaka wanakupa hizi deals?
Nadhani utendaji, uchapakazi, yeah. Kufikisha message na kukubalika pia kwa wanawake wenzangu. Yeah.
Sawa, jua kali na kusubiri, lakini pia same time hizi matangazo, deals nyingi zinakusubiri. Una maintain vipi muda wako?
Yeah, na ugawanya muda hivyo hivyo kikweli, kwa sababu huu ndio wakati kama unavyojua trend Tanzania, leo una trend wewe, kesho mwingine. Kwa hiyo huu ndio wakati wangu, mimi nakimbizana silali, yeah, sipumziki kwa sasa.
Okay.
Yeah, tuko salama, tuko vizuri.
Familia ikoje sasa hivi? Okay, watoto.
Hawajambo, namshukuru Mungu ya.
Okay. Unapendeza. Tukiachana na hizi endorsement ambazo pia unazipata, labda pengine siri ni nini tukiachana na hizi deals ambazo unazipata, kwa sababu unazidi kuwa mrembo, unazidi kuwa kitoto. Unajua watu wanasema kwamba Queen ni mtu ambaye pia labda umri umeenda, lakini still unaonekana katoto.
Sijui, labda kuridhika tu. Mimi ninavyoona ni kuridhika, kukubaliana na maisha na kujikeep keep tu, maanake ukishakuwa umri umeenda na usipojitengeneza tengeneza ndio hivyo unaanguka. Supplements nyingi.
Bwana we, bwana we, hatari.
Yeah.
Ukikutana na comment kwenye mitandao, labda pengine anasema Queen anachokifanya hivi, labda pengine angefanya mtu kama Zailisa mwenye umri mdogo, na Queen anaonekana ni mtu mzima, anafanya hivi vya kitoto kabisa. Wewe unazichukuliaje hizi?
Mimi ninachoangalia nafanya kitu ambacho kinaniingizia riziki. Kwa hiyo mtazamo wa mteja wangu au Mtanzania yoyote ambaye anaangalia, huo ni mtazamo wake yeye, siwezi kumzuia kutafsiri vyovyote anavyotafsiri. Mimi naangalia tu kwenye mfuko wangu, angalau kumeingia chochote wanangu wale. Basi kama ni kujizalilisha nitajizalilisha sana tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uko tayari kujizalilisha ili bado upo?
Yani to the maximum.
Matangazo gani ambayo pia huwezi kuyafanya kabisa?
Haya, labda niseme ambayo yanaweza kuonyesha sehemu za mwili ambazo ni very private.
Zana nguo za ndani huwezi kufanya, lakini unazipata hizi, si ndio?
Nguo za ndani labda. Hizo nazipata. Kama zipo tu za kushika na nini, si unajua kuna wengine ambao wanavaa kabisa ya.
Okay. Sawa.
Lakini mengine yote nafanya.
Okay. Sawa. I think kama sio kwa mwanzoni mwaka huu au mwaka jana, kuna clip yako ilisambaa sana mitandaoni Queen, na nilikutafuta nikuulize kuhusiana na hiki ambacho pia, kwa sababu leo wewe upo hapa, najua utalijibu hili.
Inahusiana na nywele.
No, haihusiani na nywele. Kuna clip yako ilisambaa ukionekana uko na kwenye jua kali pale, nyinyi mnamuita Frank, lakini mimi mtaani huwa namuita Quick Rocka, namuita Switcha Baba. Watu wakaenda mbali sana, pengine wakahisi kwamba labda you guys mpo kwenye mahusiano na nini, kwamba mna mahusiano yenu yamejificha ficha, lakini katikati nikasikia tena kwamba mlikuwa mna mahusiano mkagombana, sasa hivi hamko sawa. Hem, tuliweke hili sawa.
Mahusiano ni kitu very private, personal, yani huwezi kukizungumzia kwenye mtandao. Watanzania wanaruhusiwa kuongea chochote na mimi naruhusiwa kusikiliza na kutokujaji. Kwa hiyo wao wenyewe watajipa majibu.
Okay. Lina uhusiano gani sasa hivi?
Vipi? Kivipi?
Yaani kwamba lipo ama ilikuwa ni rumors?
Hiyo haiwahusu.
Ha?
Haiwahusu. Mimi ni kwenye mitandao ya kijamii, mimi nipo kwa ajili ya kazi.
Okay.
Kwa hiyo waangalie tu kazi zangu. Yeah.
Unasumbuliwa na vijana?
Siwezi hata kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sio kazi, yani akiniingizia pesa.
Yani traffic jam imekuwa kubwa sana kule DM Instagram, si ndio?
Siwezi kuzungumzia, ni kama kuwadhalilisha watu bwana.
No, sasa si uwadhalilishi kwa sababu sio mmoja mmoja, huwezi kuwataja wote, labda pengine ni wengi zaidi.
Hamna, unajua ukiwa mwanamke ni ruksa kupendwa, ni ruksa kutamaniwa. Yeah, na siku hizi imeenda mbali zaidi, hata sisi wanawake tunawatamani wanaume. Kwa hiyo kupendana, Mungu amekiweka hicho kitendo kipo tu, iwe DM, iwe kawaida, hatukatai. Kwa hiyo
Subiri. Wewe ilisha kutokea umempenda mwanaume? Yaani uko unamtamani kusema da, huyu kijana labda au huyu mwanaume angekuwa ni wa kwangu ingekuwa ni poa zaidi.
jamani, hiyo yeah.
Si umesema inatokea, si umesema?
Sasa unajua mtu ukishakuwa kioo cha jamii unajibu maswali au unazungumzia vitu ambavyo vitakuwa vinawasaidia watu. Sasa mimi nikianza kuambia watu sasa nimemtamani mtu au sijamtamani, haiwezi kumsaidia mtu kitu Roja.
Okay. Okay, sawa. Swali langu la mwisho hili hapa.
Yeah.
Shoga yako, rafiki yako Zai ametrend sana kwenye mitandao baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake, na wewe ulipitia hiyo situation, ulikuwa kwenye ndoa na mpaka leo hatujawahi kuona umeingia kwenye ndoa. Labda pengine ukiangalia situation ambayo pia anapitia Zai na hizi rumors na story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao, labda pengine wewe unalizungumziaje?
Kwa kifupi mimi ninasema tu kwamba tusiingilie mahusiano ya mtu. Yaani ndoa, mapenzi, wamependana, wameachana, weka pembeni, shika habari zako. Kama una kwako mpende, mtazame, umemkosea msamehe, muombe msamaha, hivyo yani. Yaani mambo ya watu tuyaache kama yalivyo. Kesho utashangaa watu wako sawa. Yaani ni kawaida, sisi tunapenda tu kuyakuza. Kupendana, kuachana, yani it's up to them.
Wewe lakini Zai unazungumza naye kwenye simu, mnapigana simu.
Ni mdogo wangu. Yeah.
Pili lilivyotokea ulimpigia?
Yaani nimesema mahusiano ya mtu sio ya kuyaingilia kabisa.
Okay.
Yani sitaki kabisa kuingilia kitu ambacho cha mahusiano, yani ambacho hakinihusu.
Jua kali mmecharuka sasa hivi, mnatembea na mabouncer. Zai tumemwona na mabouncer wa kike leo na wewe umeibuka na mabouncer hapa.
Yani it's my first time.
Mnaogopa?
No, it's my first time kuwa na mabouncer, kuwa na mabodyguard kama hivi, and leo na feel very proud kwa sababu mwisho wa siku ni kazi na wao wanapata riziki na wanatulinda kama hivi. Sasa kwa hivyo hapa walindi mimi, hapa nalinda hii nywele. Yeah.
Nywele inalindwa.
Nywele inalindwa hii.
Asante sana.
Asante sana.
Wakati tunazungumza na dada pale amesema kwamba balozi wetu leo amevaa nywele ya milioni 5.
Ndio.
Okay, kwanza hongera.
Asante. It's my first time kwa kweli.
Mara yako ya kwanza?
Kuvaa nywele ya gharama hivi mara yangu ya kwanza. Mimi nimezoea za 300,000, 400,000, lakini kuanzia milioni hapo ilikuwa changamoto. Kwa hiyo nimekuwa balozi na nimepewa fursa ya kuwa nitakuwa nachukua nywele mbili kwa wiki navaa, lakini pia na nywele zangu ambazo nimeshakabidhiwa ambazo mtaniona nikiwa navaa, kwa hiyo nitazitangaza kila wiki nywele mbili mbili, mtakuwa mnaziona. Yeah.
Labda kwa wauzaji wa hizi nywele, pesa ndefu sana, milioni 5.
Ndio.
Nataka mtuambie kuna uspesho gani mtu akisikia milioni 5, nywele tu milioni 5, special kwa wapi kwenye hizi nywele ambazo pengine zina gharama kubwa sana, bei ya bodaboda mbili?
Anatetemeka.
Yaani kwambie, labda niwajibie kwamba wanawake ni watu ambao wanajipenda sana na wala hawaangalii gharama katika kujipendezesha. Kwa hiyo sisi hivi kwetu ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo mwenye kuafford ataweza kuchukua, ambaye bado anajitafuta yeye ataendelea kuvaa zile ambazo ni za bei rahisi. Lakini wanawake wengi ambao wanajitambua sasa hivi, ambao wanajituma na kujielewa, wamekuwa wateja wakubwa wa nywele original.
Atukivaa labda ya 500,000 na hii ya milioni 5 ikawa ina muonekano sawa, labda rangi, utofauti uko wapi labda? Sababu watu wamependeza, unakuta mtu ametokea sehemu
Na then hapa hapo kujazia, mtu ataamini vipi kwamba hii ni nywele ya 500,000 na hii ni nywele ya milioni 5?
milioni
Sisi wanawake wenyewe tunazitambua. Yaani ukitokea pale utasikia tunakonyezana texture yake, nywele inavyocheza. Tunaona huko kwenye mitandao tunaambiana mwangalie yule wigi limekakamaa kama nini. Lakini yani tunazielewa nywele inacheza hivi, ukiongea inaendaenda hivi. Yeah. So texture, lakini pia kudumu kwa nywele. Kuna mwingine akinunua hiyo ya 500,000, 600,000 inakaa siku mbili tatu imeshakacha. Lakini yule ambaye anagharamikia basi atakaa nayo muda mrefu. Yeah.
Sawa. Najua kuna zile wigs ambazo pia pengine watu wanavaa labda mtu anakuta amechoka, utasikia anaweza kwa pilipili. Vipi wigs za Hair Addict?
Sasa ile ni uchafu wa mwanamke mwenyewe. Nywele yake ndio inakuwa inamuwasha kwamba amesuka labda muda mrefu, hajaiosha kwa wakati, hajaikausha. Kwa anachokuna pale sio wigi, anakuna ubongo wake, ndio anapiga hivi ili wenyewe tuna kodi zetu, hizo ni kodi za kujikunia, ili labda asilichangue, ndo unamkuta anajikandika gumi mpaka kichwa saa nyingine kinakuwa kinamuuma, lakini anavumilia.
Okay. Queen, una marafiki wengi sana na wengine mastaa na wengine sio mastaa. Pale Jua Kali najua una mashoga zako wakina Lisa Actress, wakina Judith na nini, wakina Zailisa, familia kabisa, watoto wa Lamata.
Familia kabisa. Ndio. Ndio.
Unawaambia sasa kupitia Hair Addict?
Uzuri sisi Jua Kali tunasapotiana. Kwa hiyo mwenzetu anapokuwa kapewa ubalozi au anapotangaza biashara fulani, sisi kwanza tunakuwa ni wateja. Kwa hiyo Jua Kali kuna warembo wengi na wanajitambua na wanajipenda. Kwa hiyo naamini watakuja kuwaungisha mapacha hapa Sinza na watakuwa wateja wa kwanza wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Unamwambia nini Zailisa?
Ah, jamani. Kiukweli ndoa haingiliwi. Kwa hiyo tunatakiwa tu kukaa pembeni na kuangalia kile kinachoendelea.
Kwa habari za entertainment, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.